Kumbuka kulike, kusubscribe, comment and share. Leo nakuletea mambo 10 ambayo yanaweza kuharibu uhusiano wetu na Mungu. Mambo 10 haya yamekuwa ni sababu kubwa sisi ya kuweza kuwa mbali na uso wa Mungu. Jambo la kwanza ni tuweze kutambua kwamba kuna mambo mengi ambayo unakuta tunafanya sisi ambayo yanasababisha wewe unakuwa mbali na uwepo wa Mungu. Leo tutaangalia mambo 10 ambayo yanasababisha sisi tunakuwa tunajiweka mbali na uso wa Mungu. Jambo la kwanza ni pesa. Watu hawa wakitumia pesa muda mwingi sana, wakitafuta pesa, yani muda wao mwingi wanautumia katika kutafuta pesa kuliko kutafuta uso wa Mungu. Sasa unakuta kwa kuomba kutafuta pesa ni rahisi sana, lakini unapopata zile pesa matumizi yake huwa inakuwa inverse proportional. Kizuri utasoma Mathayo 6 mstari wa 19 hadi 34. Sina maana kwamba uache kazi au uache kutafuta pesa, bali tafuta Mungu kuwa muhimu kwako kuliko pesa. Kitu cha pili ni vyombo vya habari au mitandao ya kijamii. Interneti, mfano interneti, magazeti, TV, simu na kadhalika. Tunapaswa tutumie hivi vitu kwa kiasi. Tusipokuwa makini tutajikuta muda wote tunatumia kwa kuchati, muda wote tunatumia katika Facebook, Instagram na baadaye Twitter, kisha Snapchat, WhatsApp, Telegram, Imo, WeChat, Palmchat na kadhalika. Umeona? Hadi unakuja unakuta unamaliza kutembelea mitandao hiyo yote, tayari siku imeshaingia. Lakini muda mwingine ni kuangalia yani runinga tu, unatoka channel hii unaenda hii season hii kubadili, yani unakuta huna muda wa kuweza kusema kwamba huu muda ni utenge kwa ajili ya Mungu. Hebu tuwe na muda maalum ambao unatusaidia katika kuwa kujiweka karibu na Mungu, na tuwe na muda maalum ambao tutaufanya katika mitandao ya kijamii. Sijasema uache mitandao ya kijamii, lakini uwe na muda maalum. Kitu kingine cha tatu ni dini au kanisa. Watu wengi sana waamini dini kuliko kumwamini muumba wao Yesu Kristo, aliye njia ya kweli ya kwenda kwenye uzima. Nenda kanisani na uishi kwa kufuatilia neno la Mungu na sio pekee uende kufuatilia dini au kanisa. Fuatilia neno la Mungu pekee. Lakini kitu cha nne ni mahusiano. Mahusiano yetu kati na wazazi, mahusiano yetu na ndugu na jamaa, lakini mahusiano yetu na wafadhili wetu, mahusiano yetu na watoto, mahusiano yetu na wafanyakazi wenzetu, mahusiano yetu na wakuu wetu, mahusiano yetu na boyfriends and girlfriends. Hawa wote wanaweza kuwa sababu ya wewe kujitenga na kupoza upendo wetu kati yetu na Mungu, kwa sababu ni asili yetu wanadamu kuwa na mahusiano, lakini tusiruhusu moja ya uhusiano huu kuwa ni wa nguvu kuliko uhusiano wa sisi na Mungu. Umeona? Kwa katika kukumbuka hili unaweza ukasoma Yohana 3 mstari wa 11. Yatupasa tupendane. Mungu ametuagiza tupendane. Ukisoma Yohana wa kwanza mstari wa 3, Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 11 utajua anachozungumza. Kwa hiyo tunapopendana tunatimiza agizo la Mungu. Lazima tuhakikishe kwamba tunampa nguvu na tunampa Mungu muda wa kutosha, ample time, katika kila kitu ambacho tunakifanya na katika kila siku. Uhusiano wa girlfriend na boyfriend na wakuu wetu wa kazi na ni uhusiano hatari sana ambao una 100% za kukuweka mbali na uso wa Mungu, kwa sababu wale watakwambia twende viwanja, twende wapi, lakini tuwe makini sana wakuu wetu wa kazi, tusiwe na magirlfriend au girlfriend, kwani ni dhambi. Kwa sababu ukisoma Waefeso 5 mstari wa 3 utajua ninachozungumza. Kwa sababu Waefeso 5 sura ya 3 nasema, lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kukutamani, kama iwastahilivyo watakatifu. Narudia, Waefeso 5 mstari wa 3 nasema, lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wa wowote wa kutamani kama ipasavyo iwastahilivyo watakatifu. Kwa upendo uwepo ni agizo, lakini uchafu usitajwe kwetu kamwe. Lakini kitu cha tano ni ratiba, daily routine. Hakikisha unatenga muda wako na wa kuwa karibu na Mungu, lakini katika ratiba zetu lazima kuwepo na muda wa kusoma neno la na muda wa kusoma, muda wa kuomba na mruhusu Mungu akuongoze katika mambo yote unayokuwa unayafanya. Lakini usipozingatia ratiba vizuri, ndio hivyo tunaenda kuwa tofauti na tunaenda kuwa mbali na uso wa Mungu, kwa sababu kuna hivi vitu vya ratiba. Ratiba katika daily routine ina mambo mengi sana. Kwa lazima uzingatie ratiba ya kuomba, ratiba ya kusoma neno la Mungu, lakini pia na ratiba ya kuweza kumruhusu Mungu akuongoze. Kitu kingine ni cha sita ni kazi zetu. Kazi zetu hutufanya kuwa mbali na Mungu, kwa maana watu wengi huwa ni tunatamani muda mwingi kwa kazi, yani ni muda mwingi tunatamani tutumie katika kazi zetu, na tunasahau kuwa Mungu anatakiwa naye awe na muda wake. Wakati mwingine tunajikuta katika wakati mgumu tunapokuwa kazini. Tufanye kazi kwa bidii na tutenge muda wa kuwa karibu na Mungu wetu. Tusiwe kama Martha bali tuwe kama Mariamu. Soma Luka 10, soma Luka sura ya 10 mstari wa 38 hadi 42. Tusiwe kama Martha, tuwe kama Mariamu. Asante. Na kitu cha saba ni our hobbies. Our hobbies. Our hobbies can consume a lot of time on us. But hobby ni jambo ambalo mtu analipenda. Yani hobbies ni vile vitu ambavyo mtu unakuta anavipenda personally. Kwa hobbies mara nyingi zinatupotezea muda wetu, kwa sababu mtu anapokuwa anafanya kitu anachokipenda hakichoki. Lakini sasa hobby zetu hutuchukua muda mwingi sana, kwa sababu tunafanya vitu tunavyovipenda, lakini tunapaswa tuwe na kiasi katika hizo hobby. Ukisoma Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 5 inasema, bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Narudia tena, Timotheo wa pili mstari wa 4 hadi wa 5 unasema hivi, bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi na mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Yani uwe na kiasi. Ama somo huwa wachungaji wafundishi sana kiasi na mambo ya dhabihu. Hili ni somo kubwa sana. Tuwe na kiasi. Everything which you do, natakiwa uwe na kiasi. Pia kuna hobi zingine ambazo moja kwa moja unakuta zipo kinyume na mapenzi ya Mungu, unapaswa kuziacha. Hivyo tunapaswa kuziacha mara moja katika jina la Yesu. Sema amen kama umenielewa. Kitu cha nane ni kuhitaji baraka za Mungu kuliko Mungu mwenyewe. Tunapokuwa tunamwomba Mungu, Mungu anajibu kwa wakati wake, lakini nafikia times unaona wewe kama vile amechelewa, kwa una force baraka zile ziweze kufikia kwa sababu una mahitaji yako. Sasa fanya hivi, tumtafute kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine baadaye yataongezeka. Nakumbukaga Mfalme Suleiman alipoomba, Mungu alipomwambia unatamani nikupe nini, alisema hekima, akapewa vyote. Kwa sababu tunapaswa tumtafute mwenye vitu na sio vitu. Tukishampata mwenye vitu ambaye ni Mungu, vitu vitatuijia na tutaongezewa. Kwa tukimpata mwenye vitu, tujue kwamba tumeshapata vitu. Soma Mathayo 6 mstari wa 33. Inasema hivi, na nukuu, bali atafutaye kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Narudia, Mathayo 6:36 inasema hivi, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Narudia tena, bali utafutani kwanza ufalme wake na hayo ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Lakini kitu cha tisa ambacho Kinakuwa kinasababisha sisi tunakuwa mbali na uso wa Mungu ni wachungaji wetu. Wachungaji nao wanaweza kutenga kuwa mbali na uso wa Mungu kwa sababu wachungaji wengi waaminisha kwa waumini wao kuwa wao ndio wanajua kila kitu, na sababu hiyo kusema hakuna haja ya kuhangaika kusoma vitabu vya neno la Mungu tukiwa nyumbani. Hebu fikiri, kwa mtu anayeenda kanisani mara moja kwa juma, maana yake analisoma roho, anailisha roho yake mara moja tu kwa siku 7. Tunaenda siku moja kwa juma, na maana roho yako unailisha neno la Mungu mara moja kwa siku 7. Je, unaweza kuishi juma zima kwa kula mlo mmoja? Unaweza kuishi ko tu, yani siku zote kitu hicho hakipo. Hauwezi kuishi juma zima kwa kula mlo mmoja tu kwa siku zote hizo. Ko hapana, haiwezekani. Kama haiwezekani hivyo hivyo kwa roho zetu ni ngumu sana kuishi kwa mlo mmoja tu kwa juma lote. Mlo mmoja wa kiroho haitoshi. Kwa hata kama umezingwa na shughuli, jitahidi sana kupangilia ratiba zako ili baada ya nazi uwe na muda wa kusoma Biblia. Baada ya jaribu kupangilia kazi zako zote. Baada ya muda wa kazi uwe na muda wa kusoma neno la Mungu kila upatapo kazi, saa kwa saa, muda kwa muda. Si wajibu wa mchungaji kutulisha kila tunacho kitaka kiroho, bali ni wajibu wetu. Asante. Kitu cha 10 ni sisi wenyewe. Kitu cha 10 kinachosababisha sisi tuwe mbali na uso wa Mungu ni sisi wenyewe. Kwa asili yetu sisi ni wanadamu. Tunapofuata asili yetu kunakuwa mbali, tunakuwa mbali na Mungu kwa sababu kwa asili tu wenye dhambi sisi ni wenye dhambi. Na tunapofuata asili yetu tunakuwa mbali na Mungu. Kwa sababu hiyo nasi ni vyema tukaishi kwa kumfuata Mungu, wala tusifuatishe matakwa ya miili yetu au tamaa zetu sisi wenyewe. Tujikane na tuishi ndani ya Kristo. Soma Warumi 7 mstari wa 15 hadi wa 21. Tumruhusu Mungu aichunguze na kuitengeneza mioyo yetu. Ukisoma tena Zaburi 139 mstari wa 23 hadi wa 24, you know what I'm just saying. Kwa hayo mambo 10 yanaweza kusababisha sisi tukawa na mbali na uso wa Mungu, ambapo nimekwambia jambo la kwanza ni pesa, jambo la pili vyombo vya habari au mitandao, jambo la tatu ni kanisa au dini, jambo la nne ni mahusiano, jambo la tano ni ratiba, ratiba yetu ya kila siku, lakini jambo la sita ni kazi zetu za kila siku, lakini jambo la saba ni our hobbies, vile vitu ambavyo tunavipenda, lakini jambo la nane ni kuhitaji baraka za Mungu kuliko Mungu mwenyewe, lakini jambo la tisa ni wachungaji wetu. Jambo la 10 ni sisi wenyewe, ni sisi wenyewe katika mambo yetu tunayoyafanya. Asante sana. Kumbuka kusubscribe, kulike, share and comment, na kumbuka kuwa kumtaarifu mwenzako kwamba tunaendelea kujifunza katika hali ya kuelezana ukweli. Lakini pia usisahau kuacha comment hapo nijue umejifunza nini, lakini pia niachie comment ya kitu ambacho nataka nikirejelee katika somo lijalo. Asante sana.